Shughulika na desimali. Desimali. Tunaambiwa andika jina ya desimali. Andika jina ya desimali. Hii ni 0 7 1. Kwa hivyo hii ni sufuri nukta. Hii inajulikana kama nukta 7 1. Wasio 71 ni 7 1. Unatamka kila nambari kivyake. Haya, 2 0 nukta 0 4 2. Haya, 0 nukta 0 4 2. Hapa 3. Hapa nitasema hasi sufuri hasi 0 nukta 0 0 6 4 hasi 71 nukta 7 8. Sio 7 na 8, ni 7 8. Hizi zote unatamka zote pamoja, unaziandika zote pamoja. Baada ya nukta inakuwa ni i na i pekee. 3.49 hasi 15.8. Haya, kwa hivyo itakuwa ni hasi 15.85. Kadiria desimali. Kadiria desimali. Tunaambiwa kadiria kwa makumi ya desimali. 1 0.462 6.85 3 7.27. Haya, makumi ya desimali hizi. Haya, kadiria. Angalia kama nambari inayofuatilia imefika 5. Imefika 5 ndio, itakuwa ni 0.5. Imefika 5 la 6.8. Imefika 5 ndio 7.5. 3. Hii inapanda juu. Hii inabaki hivyo, hii inapanda juu. Tunaambiwa kadiria kwa mamia ya desimali. Kadiria kwa mamia ya desimali. 0.697 2 8.932 3 5.114 1 4 4. Mamia ya desimali. Nambari inayofuatilia imefika 5 ndio, itapanda juu. Itakuwa ni 0.7. Unaweza andika 7 0, lakini 0.7. Kwa nini? Sufuri baada ya nambari kama hii huwa haijalishi kwa desimali. Ukiandika huku huwa inajalisha. Ikiwa ni katikati ya nambari kadhaa inajalisha, lakini ikiwa ni baada ya nambari haijalishi. Haya, 8.93 5.14. Hapa tunaambiwa kadiria iwe namba nzima. 1 42.09 2 5.3125, 371.996. Aya, kadiria iwe namba nzima. Unaangalia ile nambari inayofuatilia nukta. Kama imefika 5 itapanda. Kama haijafika haitapanda. Itakuwa ni 42, haijafika 5. Haijafika 5 itakuwa ni 5. Imefika 5 na ikapita, au imepita, itakuwa ni 72. Tunaambiwa ongeza na toa desimali. Ongeza na toa desimali. Aya, sasa hapa kwa swali ya kwanza kuna 40.6 toa 99. Ya pili kuna 86 ongeza 0.433. Aya, hapa itakuwa ni nini? Kwa sababu hii nambari ndio kubwa, taandika tu hasi. Alafu tuandike 99 toa 8 peleka 1 4 8 5 58.4. Haya, na hapa 86 itakuwa ni 86.433. Ndio jibu. Hapa kuna 55.89 toa hizi 24.132. Itakuwa ni hizi mbili ongeza, itakuwa ni 2 2 peleka 1 0 peleka 1 0 peleka 1 8 4 95.71 toa 8.2. Itakuwa ni 95.71 toa 8.2. Itakuwa ni 8 peleka 1 7 8 87.51. Aya, hapa kuna 3.27 toa 6.5. Aya, utafanya nini? Utaandika hasi, alafu utatoa hizi mbili. Utaandika hivi, unaweza andika hivi ili iwe rahisi kupata jibu. Itakuwa ni 2 3, alafu hapa itakuwa ni 3, 3.23. Aya, hapa tunaambiwa zidisha. Kuna 0.81, 0.7. Itakuwa ni 81 juu ya 100 zidisha 7 juu ya 100. Itakuwa ni 7 56 juu ya 1 0 0 0 0. Itakuwa ni 0.0567 567. 0 alafu 567 itachukua hizi nafasi. 2 6.7 1.02. Itakuwa ni 67 juu ya 10 zidisha 102 juu ya 100. 102 1. Aya, acha tuendelee. Swali la tatu hasi 0.04 60.31. Aya, hapo utaandika hasi 4 juu ya 100 zidisha 6031 juu ya 100. Ndio, itakuwa ni juu ya 10,000, 1 2 3 4, 1 2 3 4. Haya, izidishe hizi mbili, 4 2, peleka moja juu, moja, itakuwa ni hasi. Kwa hivyo hasi hii isahaulike, 2.4124. Haya, hapa swali la nne ni 2.752 10 juu ya hiyo. Kwa hivyo itakuwa ni nini? 2752. Nukta itawekwa wapi? Utahesabu moja mbili, hapa moja mbili, kwanza upande huu uweke nukta. 5 39.2 zidisha 100, zidisha 100 itakuwa ni 3920. Haya, hapa tunaambiwa gawa, wacha tugawe, gawa desimali moja. Kuna wametupa shilingi 358.50 na senti 50, gawa 50 itakuwa ni nini? Itakuwa ni 3 8 35850, tutaweka juu ya 100. Hapa badala ya kuweka kugawa hii, tutazidisha na moja juu ya 50. Tutapata nini? Hapa tunagawa na, tunafaa kugawa na, wacha niseme hivi, kulikuwa na 50, toa hii sufuri, toa hii sufuri, gawa na tano moja, gawa na tano itakuwa ni, gawa na tano itakuwa ni itakuwa ni 7, itakuwa ni 1 7, itakuwa ni 7 1 7, gawa na tano. Kwa hivyo 717 juu ya 100 ni nini? Itakuwa ni shilingi 7 na senti 17. 2 1.54 gawa hasi 0.7. 154 juu ya 100 zidisha hasi, wacha tubadilishe, gawa hasi 7 juu ya 10. 154 juu ya 100 zidisha hasi 10 juu ya 7. Gawa na mbili, gawa na saba moja, gawa na saba mbili mbili, 22. Kwa hivyo 22 juu ya 10, hapa kuna hasi. Ni hasi 2.2. Tumemaliza kugawa, tuendelee. Hasi 1.05 gawa hasi 0.03. Kwa hivyo ni hasi 105 juu ya 100 gawa hasi 3 juu ya 100. Itakuwa ni nini? Hasi 105 juu ya 100 zidisha hasi 100 juu ya 3. 3 9 5 0. Gawa na 3 moja, gawa na 3 35. Hasi 35 zidisha hasi 1 itakuwa ni 35. Na hiyo jibu ni sahihi. Sana sana unapata ukigawa desimali unaweza pata nambari kubwa. 7.2 gawa 3.06, 72 juu ya 10 zidisha 100 juu ya 306. Au ni lazima niandike hivi? 72 juu ya 10 gawa 306 juu ya 100. Haya, nimeandika. Gawa na 2, 36 gawa na 2. Gawa na 2 hapa itakuwa ni nini? Itakuwa ni 153. Gawa na 3. Gawa na 3 itakuwa ni 5 1, gawa na 3 12, gawa na 3 4, gawa na 3 17. Itakuwa ni nini? Haya, hapa ni 40 juu ya 17. Kwa hivyo tutaandika 17 gawa 40. Kitu cha kwanza ni tunaweza fanya iwe kama namba mchanganyiko kwanza. Hapa itakuwa ni 34 ni 2, alafu 6 juu ya 17. Kwa hivyo badala ya kugawa hivi tutagawa hii. Tutajua ni 2 nukta, kuna ni 2 nukta kitu na kitu na kitu. Gawa 6. Itakuwa ni 0.0, wacha tuweke 3 51, itakuwa ni 6. Ni 9. Haya, 17 zidisha, tuseme 4 5 5 88, itakuwa ni 5. 88, 85, 5. Hapa ni 2 basi. Kwa hivyo tusema 3 5 2. Wasi lazima umaliziane na hii. Unafaa tu kugawa hadi ujue nambari kadhaa. Haya, kuna swali la 5, 2.5 gawa 6.25. Hii juu ya 10 gawa 625 juu ya 100. Juu ya 10 zidisha 100 juu ya 625. Gawa na 25 moja, gawa na 25 25. Gawa na 25 moja, gawa na 25 4. Kwa hivyo ni 0.4. Kwa sababu ni 4 juu ya 10. Hii ndio jibu. Tunaambiwa badilisha iwe desimali. Badilisha namba sehemu iwe desimali. Itakuwa ni 5 3 1 7. Hapa ile kitu tutafanya iwe namba mchanganyiko. Tutakuwa na, tutaandika 7 hasi 7 nukta kitu na kitu na kitu. Nini itabaki tukiandika hivi? Itakuwa ni 6, itakuwa ni 6 juu ya 25. Kwa hivyo 0.0 2 50 10 0 4. Kwa hivyo itakuwa ni nukta 2 4. Ni nini nimefanya? Haya, hii ifanyishe iwe namba mchanganyiko. Itakuwa ni 7 6 juu ya. Lakini sasa najua hii 7 ni namba nzima. Kwa hivyo tutaiandika tu hapo. Tutaandika nukta. Kwa hivyo ni nukta hii. Tunaweza fanya hivi. Itakuwa ni 7 24 juu ya 100. Tupate hii. Lakini hii ni hasi, isisahaulike. Ni hasi hii. Aya, tuendelee. 2 9 juu ya 17. Kwa hivyo 17 gawa 9, 0.0, itakuwa ni ilikuwa ni nini? 5 85, itakuwa ni 5 iwe 2 0 34 2. La, hapa ni Ni 1 6 ongeza 0, 17 zidisha 9, ama itakuwa ni 3 6 1 5. Kwa hivyo itakuwa ni 9 1 5 3 iwe 7 0, 17 zidisha na 4, 8 peleka 2, ndio 4, itakuwa ni 0.529. Aya, tuendelee. 15 juu ya 4. Kwa hivyo utabadilisha iwe namba mchanganyiko, ndio 4 gawa 15 itakuwa ni 3, 12 iwe 3. Kwa hivyo ni 3 3 juu ya 4. Aya, itakuwa ni basi 3.75. 3 juu ya 4 wa 0.75 kila wakati. Aya, zidisha na 25 itakuwa ni 75 juu ya 100. Rahisi sana. Aya, hapa kuna 7 juu ya 8. Kuna nambari unafaa kushinda ukikumbuka hii. Itamaanisha hii ni 1000. Itamaanisha ni rahisi, itakuwa rahisi kubadilisha hiyo desimali badala ya kugawa na kufanya vitu vingine. Zidisha 7 itakuwa ni 5 peleka 3 juu. Itakuwa ni hii zidisha hii 14 ongeza 3, 7 peleka 1 juu, 8, 8 7 5. Kwa hivyo hapa itakuwa ni 0.875. Hapa swali la 5, 1 ongeza 1 juu ya 4 ongeza 11 juu ya 20. Nini itafanyika? Tutabadilisha asili zote ziwe 20. Kwa hiyo kwanza tutaandika 20 juu ya 20 ongeza. Hii itafanyika nini ifikie 20? Zidisha 5, zidisha juu na 5, ongeza 5 juu ya 20, ongeza 11 juu ya 20. Itakuwa ni nini? Itakuwa ni 36 juu ya 20. Hapa tutafanya nini? Tutagawa tu na 2 iwe 10, gawa na 2 iwe 18. Itakuwa ni 1.8 kama desimali. Na tumemalizana nayo. Haya, tunaambiwa andika desimali, andika iwe namba sehemu. 1 0.05 2 1.96 ni 5 juu ya 100, 196 juu ya 100. Aya, acha tuanze na hii. Gawa na 5 1, gawa na 5 20. Itakuwa ni 1 juu ya 20. Aya, gawa na tuseme gawa na 4 25, gawa na 4 49 juu ya 25. 0.183 ni 225 juu ya 1000. Itakuwa ni nini? Gawa na 5 225 itakuwa ni 4 5, gawa na 5 200, gawa na 5 9, gawa na 5 4 0. Itakuwa ni 4 juu ya 40. 183 juu ya 1000. Hii nambari inaweza gawika na 2, 5 na 10. Hii haiwezi gawika na yoyote kwa hizi. Kwa hivyo hii ndo namba sehemu. Aya, 5 0.102 ni 102 juu ya 1000. Gawa na 2, gawa na 2, gawa na 2 51, gawa na 2 500. Hizi gawika zaidi ya hapo.
1.44. Itakuwa ni 144 juu ya 100, juu ya 100. Itakuwa ni 72 juu ya 50. Gawa na 2 72. Gawa na 2 50. Gawa na 2 tena 36. Gawa na 2 25. Tunaendelea. Tunaambiwa badilisha iwe desimali. 1 asilimia 2 2 33 3 4 1 5. 2 juu ya 100 itakuwa ni 0.02. 33 juu ya 100 itakuwa ni 0.33. 415 juu ya 100. 0, sio 0, 4.15. 456.6. Tunabadilisha iwe desimali. Tutaandika aje? Tutaandika kitu cha kwanza, tutaandika 56.6 juu ya 100. Alafu tutoa hii nukta 566 juu ya 1000. Itakuwa ni 0.566. 5 9.8 itakuwa ni 9.8 juu ya 100. Itakuwa ni 98 juu ya 1000. Itakuwa ni 0.098. Aya, tunaambiwa badilisha iwe asilimia. Badilisha iwe asilimia. Hapa tuko na 3. Tutafanya nini? Tutaandika 3 juu ya 100. Itakuwa ni asilimia ngapi? 3. Aya, 2 6.868 6.868 juu ya 100. Juu ya 100 ni nini? Ni 6.868. Ni asilimia 6.868. Tunaweza kuiandika hivyo. Hizi zishabadilishwa. 3 0.05 5 0.05 juu ya 100 ni nini? Ni 5 juu ya 100 zidisha 1 juu ya 100 itakuwa ni 0.00. Wacha niandike 5 juu ya 10,000. Ndio. 0.0005. Tumebadilisha iwe asilimia. Hapa pia tungefanya hivyo badala ya kuiwacha ikiwa hivi. Ningeandika 6868 juu ya 100, lakini pia kuna hizi 1 2 3 1 2 3. Tungeandika 6 8 itakuwa ni 0.06868. Ndio, hii ndio jibu. Hii ndio jibu sahihi. Sio hii. Hii ndio jibu sahihi. 4 0.0425 itakuwa ni nini? 0.0425 juu ya 100 ni 425 juu ya 10,000. 1 juu ya 100 itakuwa ni 0, itakuwa ni 425 juu ya 1 2 2, 1 0 0. Itakuwa ni 1.000425. Itakuwa asilimia hiyo.
5. 1.76 itakuwa ni 1.76 juu ya 100, itakuwa ni 176 juu ya 100, moja hivyo, 176 juu ya 10,000 itakuwa ni 0.0176. Aya, na leseni imeishia hapo, asanteni.